Kwamba spirituality is not a practice. Spirituality is not a practice. Mambo ya rohoni si ama kuwa rohoni si swala la zoezi. Hallelujah. We don't practice to be spiritual. We don't practice to be in that state of spirituality. Hallelujah. Kwamba hatufanyi zoezi ya sisi kuwa rohoni ama kuwa watu wa roho. Hallelujah. That's what I mean. Si kwamba yani hakuna zoezi tunalolifanya. Yani hatufanyi zoezi ili tukue watu wa roho ama tukue kiroho. Hallelujah. In order to be spiritual, we don't do any practice. We don't practice to be spiritual. Hallelujah. Maana unakuta kwamba mtu anasema, huyu ako kiroho zaidi. Kwa nini anasema ako kiroho zaidi? Kwa sababu maybe kuna vitu ambavyo anafanya, sasa wanaona kana kwamba hizo vitu ni za uroho sana, ni za uroho sana. Maybe kama ni kuabudu, unasikia huyu jamaa ako rohoni, amezama kiroho kabisa. Vile ambavyo alivyoongoza hiyo maombi, alikuwa katika kiroho kabisa, amezama huyo kweli kabisa amezama katika roho. Alafu mwingine anasimama anasema kwamba huyo ni kama ako mbali kidogo kiroho. Hallelujah. Kwa nini wako na hiyo mtazamo? Ni kwamba they think that we practice to be in spiritual. Kwamba wanafikiria kwamba tunafanya zoezi sisi ama kuna kitu ambacho tunachangia kwa sisi kuwa katika roho ama kukua kiroho. Hallelujah. Vile ambavyo kwamba mwanamke afanyi zoezi la kuwa mwanamke. Yeye ni mwanamke kwa sababu asili yake ni nini? Ni mwanamke. Jinsia yake ni ya kike. So she is not practicing to be a woman because she is a woman. Naturality. Amezaliwa kama nani? Kama mwanamke. So she is not practicing to be a woman. The same case to man. Ama hata ng'ombe. Ng'ombe si kwamba ana practice kuwa ng'ombe jamani. Ni ng'ombe kiasili. Kiuhalisia yeye ni ng'ombe. Hallelujah. So even when it comes to spiritual, we don't practice to be in spirit ama to be spiritual. Hatufanyi zoezi, yani hatufanyi zoezi kuwa watu wa roho. Hallelujah.
Hatujifanyi kuwa watu wa roho.
Hatujifanyi, yani hatujifanyi kuwa watu wa roho ama hatuchangii chochote sisi kuwa watu wa roho. So tunaposema sisi tuko katika roho na tumejaa roho, hatukufanya zoezi lolote sisi kuwa nani? Kuwa roho. Tumsifu Yesu. Mtu anisomee John kwa Kiswahili, then I will read kwa King James. John 3:16, sorry, 3:6. Yohana Mtakatifu 3:6. 3:6. John 3:6. John 3:6. Tuanze na hiyo.
John chapter 3 from verse
6. Verse 6 peke yake.
Kilichosaliwa na mwili ni mwili, na kilichosaliwa kwa roho ni roho.
Si kama umesikia. Huyo, haya ni maneno ya nani? Ya Kristo mwenyewe akizungumza na nani? Na Nick. Sasa anaongea akimwambia kilichosaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Na kilichosaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. So anasema, let me read it kwa King James. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Hallelujah. Kile ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili, na kile ambacho kimezaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. So wewe ambao uko katika Kristo, wewe ambaye ni muamini, if you are a believer, you have been born by the Spirit. Na si kwamba ulilimbikizwa ama unaiga. Si kwamba umefanyiwa usarakazi ama inaitangwa renovation ama inaitangwa sio ukarabati fulani. Haujafanyiwa ukarabati wowote. Yaani haujafanyiwa surgery. Haujafanyiwa surgery. Unajua vile kuna watu ambao wanaenda wanajifanya wanafanyiwa surgery, anatolewa kama ni uke wake wote anawekwa ume, ama mwingine anawekwa.
Haujafanyiwa marekebisho.
Yaani hakuna marekebisho, hakuna marekebisho, umefanyiwa kuwa Katika roho. Haleluya. Yaani umezaliwa. Yaani unaona vile ambavyo ulivyozaliwa katika mwili, ukakuwa mwanamke ama ukakuwa mwanaume, ndivyo ambavyo ulivyozaliwa katika roho. The day you believe. Hallelujah. Tuandike tuseme hivi. The day you received Christ, the day you received Christ, you become spiritual. The day you receive Christ, you become spiritual. Siku ambayo uliompokea Kristo hivi katika maisha yako ulikuwa roho. You become spiritual. Yaani ulikuwa roho. Papo hivyo wakati ambapo ile siku ambayo ulipokea tu Kristo hivi ndani yako ulikuwa roho. Tumsifu Yesu. Ama ulizaliwa sasa katika roho. This is something as a believer you must know. Hiyo ndio kitu ambacho kama muamini unahitaji kujua kwamba the day you receive Christ ulifanyika kuwa roho ama ulizaliwa katika roho. You instantly become spiritual being that day. You instantly become a spiritual being that day. You instantly become a spiritual being that day. Hiyo siku ulipompokea Kristo tu pap, instantly. Yaani si kwamba ilichukua muda wa siku kadhaa. Maana wengine wanasema kwamba ili kuwa katika roho ni process. Unakuta mtu anakuambia it's a process to be in spirit. Hatua saba sio za kukua rohoni. Yaani za kuwa rohoni, hatua saba. Anamaanisha kwamba wakati ambapo ulipokea Kristo bado haukupokea ile state ya kuwa spirit, ya kuwa in spirit. So anafikiria kwamba ndio sababu anakuambia kuna hatua fulani za kuwa roho, za kuwa rohoni. So I have said you instantly become a spiritual being that day. Si kwamba ilichukua muda hata wa siku moja, hata wa madakika. The moment that ulimpokea Kristo tu pap, ulifanyika kuwa roho. Hallelujah. Uliingia in a state of being spiritual. Praise God. You are not going to become more spiritual one day. You are not going to become more spiritual one day. Yaani si kwamba unaenda kuwa rohoni zaidi siku moja. Yaani hakuna siku ambayo unategemea kwamba ama unafikiria kwamba utakuja kuwa rohoni zaidi ama utakuwa mtu wa roho zaidi. Si kama you are not going to become more spiritual one day. As a believer, understand today ya kwamba there is no day you will become more spiritual than you are today. Hallelujah. Yaani hakuna siku ambayo utakuwa yani rohoni zaidi kuliko vile ulivyo leo hii. Yaani wewe you are fully in spirit. Hallelujah. Your spirituality is complete because your spirituality is Christ himself. Your spirituality is complete because your spirituality is Christ himself. Hallelujah. Your spirituality is complete because your spirituality is Christ himself. Kwamba yani wewe kukua rohoni kwako kumetosheleka because Kristo ndiye uko na yeye na ndio roho mwenyewe na ako ndani yako. Hallelujah. So umetosheleka kwa sababu yeye mwenyewe amekutoshelesha, maana wewe ndiye ako ndani yako ndio uliyepokea. Tumsifu Yesu. You have already attained spirituality in its fullness. You have already. Si kwamba utakuja. You have already attained spirituality in its fullness. Hallelujah. You have already attained spirituality in its fullness. Ya kwamba already umepokea yani roho katika utimilifu wake. Yani wewe uko katika roho in its fullness. Yani hakuna kitu ambacho wewe unangojea. Yani hakuna kitu ambacho wewe unafikiria fikiria kuhusu mambo ya kuwa rohoni. Yani wewe you are in full force. You are in full force in spirit. Hallelujah. Yani jinsi ambavyo ulivyo, no matter what you are doing. Unajua shida ni kwamba wakati watu wanaongea leo ama wanaongea wanakuambia kwamba there's some things you can do then udidimie katika roho. Yaani upungue katika roho. Na moso ukiwa huko katika roho. That's what they mean. Because.
Wanafikiria you practice to be a holy creature. That's what they think. Wanafikiria kwamba sisi kuwa watu wa roho tunafanyia mazoezi. That's why wanakwambia there's some things you can do then decrease in the spirit. Hallelujah. Ama unapunguza kuwa rohoni. That's what they say. But already wewe uko katika ujazo utimilifu kabisa wa Roho Mtakatifu, yani wa maisha ya roho, ya maisha ya roho. Yani wewe maisha yako yametimilika kuwa rohoni. Hallelujah.
Ama wanaona mtu ambaye ni muombezi mwombezi, wanenelea, wanasema unajifanya uko rohoni sana. Wacha kujifanya mtu wa rohoni sana.
Anakuambia wewe unajifanyanga tu mtu wa rohoni. Unaona huyo jamaa ama huyo mchungaji ama huyo mtu anajifanyanga mtu wa roho. Anakaanga tu. Unaona mambo yake yote akifanya anafanyanga kiroho, kiroho. Si kwamba anafanya maana anaona kana kwamba unajifanya. Si hatujifanyi jameni. Sisi ni roho. Sawa, whatever we do, we do in spirit because we are spiritual. Our spirituality is complete. That was I have said. Kwamba our spirituality is complete. Sababu gani? Si kwa sababu we have done anything. Si kwa sababu we practice it. Si kwa sababu ya kile ambacho tunachokifanya. It has been complete because our spirituality is Christ himself. Praise God. Si kwamba unajua hatujafanya matendo mazuri sana ili kwamba tukue complete in spirit. Hatujafanya matendo ya kupendeza sana ili tukue complete in spirit. We are complete because Christ himself is in us and he is our spirituality. So we are complete in him. Hallelujah. Spirituality is not a daily practice. Spirituality is not a daily practice. Hizi ni kweli ambazo unahitaji kujua kama mwamini. Spirituality is not a daily practice. Mambo ya rohoni ama kuwa rohoni si kitu ya kufanyia mazoezi kila siku. Si kitu yani leo hii tunakuta kwamba mtu anakuambia kabla usimame, kabla yani hujahudumu, jitakase kwanza ili roho afanye jambo, ili roho aingie sijui ndani yako ama sijui ukuwe katika roho. This is the truth that you are supposed to have, ya kwamba spirituality is not a practice, a daily practice. It's not a daily practice. Rather, spirituality is the gift of God from above. Spirituality is the gift of God from above. Ya kwamba mambo ya roho, yani kuwa rohoni ni zawadi kutoka kwa Mungu juu. Yani Mungu mwenyewe akakupa. Yani wewe umepewa ama umesaliwa na au kuna kitu ambacho si kwamba ulimtongoza akuzae ama maybe ukamuonga ukampa kitu kidogo akakuzaa katika roho. Hapana, it's just a gift. Ye mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe akaona kwamba wacha nikuzae, wacha akuzae, wacha anizae, yani akanisaa mimi mwenyewe.
Sio matokeo ya kupeana maisha yako.
Si matokeo ya kupeana maisha yako, my friend. Si matokeo, yani wewe kuwa in spirit, si kwamba wewe ulipeana maisha yako. Hakuna maisha ulikuwa nayo ya kupeana. Maisha gani? Maisha duni, maisha ovyo kabisa. Ongeza kupeana maisha yako kwa Mungu. Mungu mwenyewe akaona akupe maisha yake. So it's a gift from God. It's not a daily practice. Hallelujah. Na unaona hii dhana watu wako nayo, ndio sababu hata leo hii wanasema kwamba hakuna mtu mkamilifu duniani. Maana wanasema kwa sababu kwa makosa makosa na kwa matendo matendo ya kimwili kimwili hapa wanaona kana kwamba hakuna mtu anaweza kamilika. Obvious, it is good. It is correct, sorry. Ni kwamba ni kweli kabisa kwamba katika hii matendo ya hapa na pale hakuna mtu anaweza, lakini hatukamiliki kwa hilo. Hiyo ndio kweli unahitaji kuwa nao leo, kwamba haukukamilika katika roho kwa sababu ya kile ambacho unafanya. It's just a gift from above. When you receive Christ, you receive spirituality once and for all. Once and for all. When you receive Christ, when you receive Christ, you receive spirituality once and for all. When you receive Christ, you receive spirituality once and for all. Wakati ambapo unampokea Kristo, unapokea roho Milele na milele. Nothing. Yaani hakuna siku kwamba unangojea unapompokea. Just when ukireceive to Christ, pap. Ukuwe uko mlevi, ukuwe uko nani, lakini wakati ambapo umempokea tu Kristo, pap, umepokea roho. Once and for all. Si kwamba kuna siku nyingine. Ndio leo hii unakuta sasa watu wanakuambia kuna wakati ambapo walisema tulikuwa tunafundishwa kwamba ni nani anahitaji kuongea na roho, kuongea kwa lugha ama kunena kwa lugha. Sasa unakuta kwamba kuna viwango baada ya kukaa katika wokovu, kuna viwango mtu anafikanga ili aanze kuongea roho, kwa roho, aanze kuspeak in tongues. So unafundishwa jinsi ya kuanza kuingia. Alafu sasa unaambiwa unaanza polepole, unaanza polepole, unatamka jina moja, lakini unasikia sasa unapanda, unapanda mpaka wakati utafika unaanza kuongea katika roho. So hiyo si kuongea kwa roho, ni wewe uchangamkie, maana iko ndani yako. Ni wewe tu utamke jameni, ni wewe utamke. So because you have yani wewe umekamilika katika roho. Hallelujah. Yaani wewe katika roho umekamilika. So vile ambavyo roho alivyo ndivyo ulivyo. Yaani wewe umesaliwa. Unaona saizi wewe mami, si hizi nguo zinafanya ukuwe mwanaume. Unaona vile umevaa? Si haijakufanya ukuwe mwanaume. Kwani ukivaa kama Sister Linda huwezi kuwa mwanaume? Utakuwa mwanamke. So,
Asili yangu ndio inafanya nivae venye
Exact, asili yake ndio inafanya avae vile ambavyo amefanya. Mimi kwa unaona hata kama niko na dress Hillary, nikuje nisimame hapa. Hapo utasema mimi ni mwanamke. Wewe ukasema mimi ni mwanamke. So kuvaa kwangu hakunifanyi kuwa mwanamke. Ama I mean asinifanyi kuwa mwanaume. Asili yangu ndio inayonifanya nivae hivi. So navaa tu kiasilia yangu. Kiasili yangu. Asili yangu tu ndio inafanya automatically navaa vile nimevaa. Hallelujah. So whatever you do in the spirit, unafanya automatically because it's your nature. Hallelujah. When you are speaking in tongues, when you are praying in the spirit, you pray in the spirit because if you are in the spirit, you don't struggle, you don't struggle. Hiyo ndio kitu ambacho unahitaji ujue kutoka leo. Ya kwamba alafu unasikia mtu akisema na what if nikiongea lugha mbaya, lugha ya shetani.
Utakuwa umeitoa wapi?
What if nikiongea lugha ya shetani? Kitu ya kwanza. What the spirit is possessing you? First of all, ni roho gani ambayo iko ndani yako? Ulizaliwa kwa roho gani? Ama ulipokea roho gani? Ili ukiongea roho ya devil.
Alisikia wapi shetani anaongea?
Ulisikia roho ya shetani ikiongea wapi? Ama unaijuaje?
Shetani anaongea lugha ya wanadamu.
Oh, exactly. My friend, shetani hana lugha ya roho. Hana lugha ya roho. The other thing, wewe muamini huwezi ongea lugha ya roho because lugha ya shetani, roho ya shetani, kwa sababu roho ambayo ako ndani yako si wa shetani. You are possessed by the Holy Spirit, by the Spirit of Christ, and by the Spirit of God Himself. So when you speak the Spirit, you speak the Spirit of God. You speak the correct Spirit of Holy Spirit. Hallelujah.
Na ukienda zaidi hata malaika wanaongea lugha ya wanadamu.
Oh yes. Hata malaika hawana by the roho wa Mungu. Yaani hawaongei tongues.
Maandiko ilisema kwamba Luka watakao kuwa wameamini ndio watakao nena kwenye lugha.
Exactly. Ni kwa Mark.
So malaika hawaamini, wanafundishwa injili kupitia sisi.
Hawaamini. Wanafundisha injili kupitia sisi. So akitaka kuongea kwa roho lazima akuje nimfundishe apokee roho huyo malaika.
Na hii ndio maana Paul alisema anenaye katika roho husema na Mungu, hasemi na malaika, hasemi.
Exactly. Asemi na malaika ama asemi na manabii. Anenaye kwa roho anasema na Mungu. Whoever speaks in tongues speaks to God himself.
Yeah.
Why? Because the spirit is that is in him or her, it's God. The Spirit of God. So hakuna vile ambavyo wewe muamini unaweza kunena roho ya shetani ama roho ya uongo.
Amen.
Tumsifu Yesu. Well, no matter what you say, no matter what you are saying, my friend, huwezi ukanena roho ya, yaani ukazungumza lugha ya uongo ama lugha isiyo ya roho. Because like unaona saa hii nikiuliza, wacha niulize na tujibu once. Tuone kama tutafikiria. 1 plus 1.
So,
Umefikiria wapi?
Umefikiria wapi? Si maana ni kitu ambacho unajua na kiko ndani yako na umesha kinakili.
Iko akilini.
Yaani kwa akilini. So wakati ambapo unanena kwa roho ama unaomba katika spirit au fikiri nasema nini? Unazungumza tu vile ambavyo unazungumza lugha ya mama ama lugha ya Kiswahili na ya Kisungu. Sasa hizi ukisema kwamba sasa hizi useme nikwambie kucha. Kwani utafikiria nimesema nini? Utaanza kuuliza nasema nini? Umejua kwamba ama ukianza wewe kuzungumza wewe mwenyewe, unazungumza tu automatically. Yaani ni kitu ambacho kiko ndani yako. Au struggle. The same case. Hatu struggle kuzungumza ama kunena kwa lugha ama ambayo ni kwa kunena kwa roho. We don't struggle. It's our nature. It's our nature. Nikasema kwamba na watakaoamini ishara na lugha na hizo zote zitaandamana na wao. Zitaandamana na wao. Hallelujah. Will follow them. Will follow us. So wewe ambao uliamini, everything concerning spirituality ama spirit, it is in you. Mzee Yesu. Yes.
Anasema hivi.
Marko anasema, Mark chapter 16 verse 17. Na wacha nianzie 15. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Verse 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Oh, kumbe ni wale waaminio.
Ni wale waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha.
Oh, hallelujah. They will speak in tongues. They will pray in spirit. Those who will believe. We don't struggle to yani kutafuta miujiza na ishara. My friend, ishara zinatufuata. Unaona uponyaji? We have it. Yes.
Na hapo hajasema Roho atawanenesha lugha.
Hajasema ni Roho atakuja aoneshe lugha. Ama aseme kwa niaba. Asema watasema themselves, they will speak in tongues. They will say in tongues. Yaani watasema kwa roho. Hallelujah. So kwa sababu gani? Sasa wewe ambao umeamini, wewe ambao umeamini, wewe ambao umeamini. Yaani usianze hata kuona kama ni ajabu ajabu ukianza kuongea kwa roho. Ni kawaida tu. Yaani furahia, maana wewe ndio una by the way unaona kama uongei kwa roho ama uneni kwa roho, ni wewe ambao umechelewa. Maana maandiko yamesema aje? Watasema. Watasema kwa roho, watanena kwa roho. They will speak in spirit ama they will pray in spirit. Sasa kama wewe unaanza kuongea usiseme kwamba eti hujafikia viwango. Si kwamba hujafikia viwango. Ni wewe ambao hujatamka, hujaanza kutoa maneno wewe mwenyewe. Hallelujah. Na si ufanye hivyo basi. Kuanzia leo. It's a new year. So that's it's a new year. Start today. Start it today. Kwa maana you have it. Hallelujah. You have it. This is the truth you need. Nothing else. This is the truth you need. Ya kwamba you have the Holy Spirit in you. Na by this si kwamba unajua haikuchukuliwa ikarushwa kama kurushwa. Unaona wakati ambapo kitambo ama kama ni saa hii ukiwa unapiga ugali, si ni ushago, tulikuwanga unakata hivi, unagonga hivi ikishika kwa ukuta unajua hiyo ugali haijaiva. Ni kama kuna mwingine ameifanya. Sasa ulikuwanga unachukua ka ugali hivi unakagonga hivi. Sasa unajua imeiva. Hizi kitu kwamba unafanya hivi ulio kama mtu ameiva katika roho. Hakuna kitu kama hicho. Umesaliwa yani wewe ni roho. Hakuna kitu ambacho ati unaangalia angalia kama huyu ameiva kiroho. Hakuna kitu la kuiva kiroho. Yaani wewe muamini umeiva. Yaani si yani umesaliwa. Sijui kama, yani sijui kama when you have this truth. Hata shetani mwenyewe hawezi kutishia jamani. Ukijua hii ukweli. Hallelujah. So nilisema kwamba when you receive Christ, you receive spirituality once and for all. Yule ambaye amekuja ongea kuhusu spirituality is not a practice. Hiyo ndio naweza kuifanya kama kichwa cha ujumbe, the theme of today. Yaani imagine ni mwaka mpya ambao unahitaji ujue hii kweli kwamba haufanyi zoezi kuwa katika roho ama kuwa rohoni. Spirituality is not a practice. Tukaanza na John 3:16. So tunaendelea tukisema hivi 3:6, sorry, 3:6, sorry.
I'm really sorry. Najua 3:16 ni kama imestick kwa kichwa sana. Because of the love of God. Unajua ni kwa nini inasticking kwa kichwa? Hata mtoto kwa sababu they recognize the love of God. Maana anasema for God so loved the, so ndio unaona inakaa kama 16 16. Lakini 3:6 36 36 si 16. Sema hivi. Once and for all. Nimesema kwamba when you receive Christ, you receive spirituality once and for all. It is not a journey. It's not a journey. It's not a journey. It's not a journey. It is your birthright. Oh, glory to God. It's not a journey. Yet to be in the spirit, it's not a journey. Rather, it is your birthright. It's your birthright. Spirituality is a birthright to you. Hallelujah. You unbeliever, if you are unbeliever, spirituality is your birthright. It's not a journey. Si mwendo kwamba eti ndio unakuta sasa mtu anaanza anakuja maybe amekaa kwa wokovu 10 years, alafu nao umekuja hapa uko na 2 years, anaanza kukuweka kwa mizani. Anasema uliokoka lini kwanza? Kwanza kabisa wewe, kabla tuongee, uliokoka lini? Sasa ili aone kama mwendo wako, hii safari yako ya wokovu haijakomaa. Haijakomaa. So kuna vitu huwezi ukamwambia juu hujakomaa katika safari ya wokovu. It's not a journey. It's not a journey. It's a birthright. Maana sasa ukianza akijua ukamwambia mimi unajua sasa mfano kama ni saa hii uliokoka lini? Niliokoka tarehe 31st 2021 na leo ni tarehe 2 2022. Alafu acha hizo, wewe hata hakuna mahali umefika. Ngoja tuliza mboli. Hakuna kutuliza mboli jameni. It's not a journey. Wakati ambapo mwenye aliokoka tarehe 31st, because I'm sure many people waliokoka wakirusha mwaka, wakirukisha mwaka. Sawa ndio mwaka tunarukisha mwaka ama unaruka? Sasa tuseme whichever wanatumia ile lugha wanatumia, kama ni kurukisha ama wao ndio walirukisha ama iliruka yenyewe. Lakini sasa kuna wengi waliokoka hiyo siku na leo hii wakisimama hawana safari ya kupokea roho ama ya kuwa rohoni. Wakati wakaamini kile ambacho wanahitaji ni ukweli wa kuwa wao ni akina nani, kwa kile ambacho walipokea. Hallelujah. So it's not a journey, it's a birthright. It is your identity. It is your DNA. Hallelujah. It is your identity. Yani spirituality is your identity. It's your DNA. Yani wewe muamini mambo ya roho ama kuwa rohoni ni utambulisho wako. Yani si kwamba eti unakaa alafu utambulike, ni utambulisho wako wakati ambapo ulimpokea tu Christ hivyo. Spirituality ilikuwa identity to your life. It's your DNA. DNA yako, vinasaba vyako vikipimwa leo hii na vinaonyesha kwamba wewe ni roho. Wewe ni roho. Hallelujah. You are not trying to be spiritual. You are not trying, my friend. You are not trying to be spiritual. Hiyo ni kitu kingine unahitaji kujua kwamba I'm not trying to be spiritual. But because wengine wanajaribu kuwa katika roho. Wakasikia wapi? Unaweza practice, unaweza kujaribu aje kuwa rohoni? In which way? Kufanya nini? Ni nini ambacho unaweza kifanya ukue roho, ukue rohoni? So you are not trying to be spiritual. If you have Christ in you, then you are spiritual. If you have Christ in you, then you are spiritual. Period. Hallelujah. Nothing you are doing to be spiritual. What you need is to be born of Christ, to be born of the Spirit. The minute you are born of Spirit, you become the spiritual. Ama you become the Spirit. Hallelujah. Akasema na Nikodemo akamwambia, whatever was born of flesh is the flesh, and what was born of spirit is spirit. So we are born of spirit. Sisi tumezaliwa katika roho. Therefore sisi ni roho. Hallelujah. Hatujaribu kuwa rohoni, hatujaribu kufanya chochote ili tukue rohoni. Sisi ni roho. Hallelujah. Yaani kile ambacho tunachokifanya kinadhihirisha sisi ni wa roho. Si kile ambacho tunakifanya kinadhihirisha, sorry, si kile ambacho tunafanya kinafanya tukue roho. Ni kile ambacho tunafanya roho. Ama tunafanya katika roho. Hallelujah. We don't We are doing so? Because we have born of the Spirit. Sisi tumezaliwa na Roho mwenyewe. Anasema ametuzaa kwa mapenzi yake mwenyewe. Yakobo. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa mbegu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Hii mbegu ambayo isiyoharibika ni Roho. Roho Mtakatifu akatuzaa, yani kwa mapenzi. Yes.
Hebu tuuliza swali na mmoja wetu ajibu. Maana tumezaliwa kwa Roho kulingana na mafundisho. Mtu anaweza kuuliza mmoja wetu hapa, basi roho ni nini?
Roho ni nini?
Ama huyo roho Huyo roho ni nani?
You want to try? Because you must, kulingana na mafundisho, uwe spirit ama ni nini?
Unaona?
Roho ni nini?
Maana hapa roho.
One of us try. You can try. Sio ni mwamini. Sorry.
Ni vizuri kujua kwa sababu kuna wale wananyamaza, lakini kuna maswali mtu anakuwa nalo hataki.
Na hataki kuuliza. Hebu nifungulie hiyo John nilikuwa nimesemea. Hiyo ni Yakobo ile inasema kwamba kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa hivyo kwa mbegu isiyoharibika. Mtu kama atakumbuka mahali iko, utufungulie. I think iko kwa Yakobo 1:18. Hebu nifike hapo kidogo kidogo. Kama kuna mtu amefika.
Yakobo 1:18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tuwe kama limbuko.
Limbuko la viumbe vyake.
Alituzaa. Anasema aje?
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi Kwa neno la kweli.
kwa neno la kweli. Tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Nijaribu kuangalia. Ukisomea John chapter 3, Yesu mwenyewe ndo aliongea. Hiyo verse 6 akasema, that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Alafu Yesu mwenyewe akakuja tena akaongea kwa chapter 4 concerning your spirit. So ukisoma John chapter 4, John chapter 4, ni fungu ya Kiswahili. Aha. John chapter 4.
Forward.
Nisome ngoja nianzie verse 20. John chapter 4 verse 20. Baba zetu waliabudu. Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria waliyekutana naye kwenye kisima. Kwa hiyo mwanamke Msamaria anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Verse 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Verse 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, Anasema ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo amerudia hilo jina roho tena. Kumbuka alisema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu hapa ametumia jina Baba. Of course wakati wote unaona jina Baba lazima kuna uzao. Maana hakuwezi kuwa na baba pasipo na uzao.
Ama hakuwezi kuwa na uzao pasipo baba.
Ehe. So actually ukiangalia kwa maneno halisi ili jina baba ni yule mwenye ana bring forth, yani kama kuzalisha. Kwa hiyo ndo jina baba. Kwa hiyo watamwabudu yule ambaye anazalisha, ambaye ni Mungu mwenyewe katika roho na kweli. Kwa hiyo watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha kuhusu ibada, lakini akafundisha ibada kwa namna ya mahusiano. Kwa hiyo anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo kuna watu ambao Baba mwenyewe atawazalisha, alafu hao watu ndio Baba mwenyewe amekuwa akiwatafuta wamwabudu. Alafu verse 24 anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo wakati tunaongelea roho kwa mujibu wa hiyo John chapter 3:6, maana sio wakati wote roho inakuwa na application moja. So kwa mujibu wa John chapter 3 verse 6, roho ambaye Yesu alikuwa anaongelea ilikuwa Baba mwenyewe. Kusema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. So hapa anasema Baba ama Mungu ni roho. Alafu ndio ukisoma ile Yakobo, hebu nisome Yakobo. Yakobo 1:18. Ama acha nianzie mstari wa 17. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba. Ametumia jina Baba tena. Kwa hiyo anasema wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo verse 18 anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa. Sasa unaona hiyo maana ya Baba sasa. Kwa hiyo Baba mwenyewe kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo kwa mujibu wa John chapter 3 verse 6, roho ni Mungu mwenyewe.
Kilichozaliwa na roho ni roho.
Ni Mungu mwenyewe.
Kilichozaliwa na Mungu ni Mungu.
Kilichozaliwa na roho ni roho.
Tukisema Mungu,
Yaani hata tunajua tunasema ni Mungu lakini ni roho tu ya ama ulikuwa unataka kusema nini?
hilo jina Mungu
Ni Baba.
kidogo linaleta
Ina maana tofauti.
Tuseme ni Baba.
maana Mungu ni kama sifa.
Like the Son, like the Father. Ama like the Father, like the Son.
Kwa hiyo sisi tunachukua tu wana, sisi ni wana wa Mungu.
Ni wana wa Mungu.
Nasema kilichozaliwa kwa Mungu ni mwana wa Mungu.
Hata kilichozaliwa kwako ni mtoto wako. Sio mwenye ambao umezaa ni wako.
Sio wewe mwenyewe.
Si wewe mwenyewe.
Exactly.
Acha niongezee roho ni nani pia. Niongezee John chapter 14 kuanzia verse 15. John chapter 14 kuanzia 15, ukianzia huku nyuma na conversation ya Yesu akimtambulisha Baba. Akina Toma, akina Filipo wanauliza tuonyeshe Baba, yatosha, mambo kama yale. So tukija anapo Yesu.